Yo, inakuwaje kama kawa? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na kama unavyoelewa tena love ile ya kunionyesha hapo kwenye sehemu ya comments kwamba unatazama interview hii ukiwa nchi gani ama mkoa gani, kama hapa Tanzania. Nitapenda pia kuendelea kuona inaonekana kwenye interview hii. Leo napiga story na Muna. Huyu ni mwanadada ambaye amekuwa akidili na masuala ya ulimbwende. Ameshiriki mashindano ya Umisi na mambo mengine pia. So tutamfahamu zaidi, lakini kingine ambacho kimemfanya trend siku za hivi karibuni ni namna ya sauti yake ilivyo. Ukimsikia vibaya unaweza ukawa unaifananisha sauti yake pengine na star fulani mkubwa hapa Tanzania. Utamsikia alafu utaniambia baadaye unamfananisha ama sauti yake unaifananisha na sauti ya nani. Mambo vipi Muna?
Safi, mambo shwari.
Shwari mzima. Muna ndo jina lako halisi ama ni majina ya AKA?
Jina langu halisi Maimuna, ila tu watu wamezoea kuniita Muna.
Okay. Nimekuintroduce kama ni mtu ambaye unafanya masuala ya, unashiriki katika mambo haya ya ulimbwende na vitu vingine. Muna ni nani? Hebu tufahamishe zaidi.
Mimi nafanya sana mambo ya modeling, Misi. Hata sasa hivi pia nimetoka kwenye mashindano ya Misi na nimepata taji la Miss Talent.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi na talent nzuri sana.
Talent gani?
Mimi nafanya yoga.
Okay. Ah, yoga, yes, yeah.
Ya, kwa hiyo hiyo ikanibeba sana, nikabeba taji la Miss Talent.
Okay, na ni kwa area gani? Miss Talent ilikuwa ni mkoa ama ni ngazi gani?
Kimkoa Tanga.
Ah, mkoa wa Tanga. Na umeniambia pia umeshiriki mashindano, ndo haya mashindano yaliyopita ya Miss yaliyopita ya juzi, ambayo Chuchuansi ndo alikuwa anaongoza, sio?
Ya juzi ndio. Ya.
Okay. Na umeanza lini kufanya masuala ya modeling, ulimbwende na mengine?
Nimeanza muda mrefu, muda mrefu sana. Ya, miaka mingi.
Okay. Ndo kazi ambayo umekuwa unaifanya kwa miaka yote.
Ya, lakini pia nasoma.
Unasoma wapi?
Chuo St. Joseph BA.
Unasomea nini? Ah, okay. So mchezo. Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Okay. Mwaka wa pili. Sawa. Na tangu umeanza kuingia kwenye haya masuala ya kudili na urembo, lakini pia modeling na nini, sauti yako kama ambavyo nimekuintroduce, watu wengi naweza kusema wamekufahamia hapa baada ya interview ambayo umeifanya hivi karibuni ambayo imetrend pia na nini. Wewe nataka kuelewa maisha yako yakoje mtaani, namna ambavyo unazungumza watu wanakuchukuliaje?
Maisha yangu hapo vizuri, navyozungumza ni kiufupi tu watu wanaenjoy.
Sauti yako, yeah.
Ya, huwa napata marafiki wengi, watu wengi, yani vitu vingi napata.
Wanasema sauti yako inafanana na nani? Maana kuna muda ina sound kama ya mtoto mdogo, sauti fulani hivi laini na nini.
Kwa ukweli mimi hapa ni sauti yangu tu, kwa sababu mi sauti yangu ni ndogo sana. Kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilikuwa vimetokea nyuma. Kwa hiyo sauti yangu mi ni ndogo, haisaundi na mtu mwingine.
Vitu gani vilitokea?
Nilikuwa na matatizo, nilikuwa naumwa sana kifua, nikafanyiwa operation za koo. Muda mwingine huwa ilikuwa haitoki, yani inakuwa inabana.
Ah, okay. Kwa hiyo hiyo sauti before ulikuwa unazungumza sauti nyingine.
Yani toka mdogo.
Operation umefanywa kipindi gani?
Wakati mdogo.
Ah. Kwa hiyo huwezi kuwa na kumbukumbu nzuri, pengine ukiwa mdogo kabisa ulikuwa na sauti ipi, sio? Ila makuzi yako umejikuta unaongea hivyo. Yaani sauti yako iko hivyo.
Ya, hivi tunavyoongea.
Okay. Na mimi ningekusikia naweza nikasema una kidogo na sound kama Wemasepetu. Umeshakutana na hizo comments ama maneno kama hivyo?
Nakutana nazo. Watu wanasema wengi.
Yanafanya ujisikiaje?
Mimi kawaida tu.
Kuna mwingine labda hapendi labda vile ambavyo inaonekana watu labda wanasema huyu mbona ana sound kama Wema. Kwako wewe inakuwaje?
Unajua mimi sifikirii sana kwa sababu mimi siwezi nikafanana na yule pale. Kwanza ni mtu mkubwa.
Yeah.
Pili, sifanani naye, mimi sauti yangu ndogo sana. Tatu, yani kwanza wewe unaangalia clip zake, sio video zake.
Za Wema. Ninaangalia nyingi na nishafanya naye interview nyingi tu.
Mimi namuona ana sauti kubwa tu.
Yeah, ila kwa mbali sana unasema kuna
Yani sauti yake kubwa lakini anaongea taratibu. Sijui unaelewa.
Nakuelewa, yes.
Yeah.
Okay, kuna jamaa mwingine alisha trend anaongea kama mtoto hivi. Yaani yule anaibadilisha sauti, anaweza kaitune. Ushawahi kumuona huyo jamaa? Yeye ana sauti yake ya kawaida, lakini kuna muda anaweza akabadilisha sauti yake ka sound kama mtoto. Na kuuliza hivyo kwa sababu unataka kuelewa sauti hii imekufanya ukawa na washikaji wengi, kwa sababu pengine wanapenda sana kukusikia ukiwa unaongea na nini.
Wanavutiwa sana.
Okay?
Wanavutiwa na mimi.
Lifestyle chuo ikoje?
Ipo safi sana. Kwa sababu mimi napendwa kweli chuoni.
Na sababu ni sauti ama kuna kingine?
Malizia tu. Ni sauti.
Unajua watu wanapenda mimi nikiwa nawapigisha story, tunaongea, tunacheka, yani napata watu wengi sana.
Okay. Na home maisha yakoje? Yaani maisha ile kinyumbani nyumbani, una wadogo, una wazazi ama nini?
Mimi naishi na anko wangu na mdogo wangu na wapangaji tu.
Okay. Baba na mama wako wapi?
Baba na mamangu wako Mbeya na wadogo wangu mapacha.
Na wewe ni wangapi kwenu?
Mimi ndo wa kwanza.
Okay. Kwa una wadogo wawili ambao ni mapacha.
Na wadogo wangu mapacha na mdogo wangu tena wa kike na wa kiume.
Okay. Nice. Una katika kazi zako za masuala haya kufanya kama modo, lakini pia kushiriki umisi na mengineyo na nini, umeona impact yote kwenye sauti yako mbali na kwamba imekuletea washikaji, achilia mbali wana sama wale marafiki ambao wamekuwa karibu, kuna opportunities zote ambazo umeona zinafunguka kutokana tu na sauti na nini? Kama
Zipo. Kama labda nikienda sehemu kazi napata kiurahisi yani.
Okay.
Kama hata kama tukienda kwenye interview mimi lazima nipate. Kwa hiyo ni Mungu tu ananibariki.
Okay. Na wewe uko proud na sauti yako, kwa maana kwamba unajivunia kuongea hivyo?
Mimi nafurahi. Yeah, sana tu. Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahia.
Okay. Sawa. Na unachosomea chuo na unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Business administration, si ndio?
No.
BA ni nini?
Vipo vinaenda sawa.
Okay.
Mimi nasoma BA Business Administration, mambo ya biashara na vitu vingine, kwa sababu mi plani zangu ni kuja kufanya biashara. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda na mimi pia. Kwa sababu inaingia in market.
Okay. Biashara gani una dream ya kuja kufanya baadaye?
Biashara yangu mimi napenda sana kufanya kuuza mchele. Mchele, maharage.
Kwa sababu unatokea Mbeya.
Yani vitu mama hivyo na vita.
Baba na mama wanalima Mbeya.
Wanalima ndio. Wakulima wazuri sana.
Wewe unaweza kulima?
Mimi naweza kulima vizuri sana.
Kwa hiyo tukikupeleka shambani hapa hatupati hasara.
Yaani hata wangesema mimi kwamba napewa maekari naweza lima.
Okay. Kwa mtu anayekutazama, unajua kwa akili za kawaida zilizopo, watu wakishaona mtu kama wewe ambaye unashiriki tena masuala haya ya urembo na vitu vingine kama hivyo, hawezi kudhani pengine unafikiria biashara kama hiyo ya kilimo. Wengi watasikia nataka kuuza nguo, nataka sijui kuuza vipodozi na nini. Achilia mbali kwamba umetokea Mbeya, kitu gani kingine ambacho kinakuvutia zaidi kufanya biashara ya kilimo na nini?
Ya, kwa sababu ina impact kubwa, sijui naweza nikasema, kwa sababu biashara ya yani kama nafaka ni biashara ambayo hata ikikaa sana haiwezi kuharibika. Tofauti mfano nikauza nguo, yani nguo inahitaji mtu uwe na connection kubwa, naweza nikasema, kwa sababu zina wakati zinakuwa zishaisha na nilea, yani watu hawazipendi.
Okay.
Lakini ukisema mchele, maharage, yani mtu hata iwaje atanunua tu. Yani ni biashara ambayo unaweza ukaifanya na ikaenda, hata kama itatumia muda mrefu sana kukuwekea mafanikio, but utaifanya tu kwa uzuri.
Okay. Unapenda kufanya nini ukiwa nyumbani kama sehemu ya kujiburudisha?
Napenda sana kucheza cheza.
Kucheza muziki ama kucheza nini?
Kucheza mziki, kuruka sarakasi.
Unaruka sarakasi? Kwa sababu unafanya yoga pia, hiyo ni kitu rahisi. Okay. Kuna plani yote ya kuendeleza unayoyafanya, kwa maana kwamba kufanya kibiashara. Yoga pia watu naona kuna watu wanafundisha na wengine wanafanya kama maonyesho na vitu vingine.
Yeah.
Una plani kuja kufanya hiyo?
Yeah, na plani hiyo. Nadhani Madam Chuchu nilishaongea naye. Yeah. Hapo anaifanyia kazi.
Okay. Una uwezo wa kufanya vitu gani vya ajabu katika level hiyo ya yoga? Unaweza ukajipinda pinda vitu gani ambavyo kutuogopesha?
Hiyo. Vingi sana. Labda rafiki yangu aseme.
Kuna chochote unaweza kutuonesha?
Hapa. Jamani, tunaonyesha hapa.
Anything ambayo unaona itakuwa ni rahisi sana kuonekana hapa.
Utachukua kwenye clip ambazo tulikuwa nazo.
Una clip unazo eh? Utanipatia basi at least watu waweze kuona, kupata idea kile ambacho nakifanya. Kuna opportunities zimefunguka pia kwa masuala haya ya yoga, either ulikuwa unapata michongo sometimes kwenda kwenye stage na nini kutumbuiza whatever. Kufanya show hizo.
Yeah. Kuna mtu ambaye ameniunganishia Na huyo Muhindi, si unajua Wahindi wanapenda sana mambo ya yoga, yani ipo kama dini dini, sijui niseme. Kwa hiyo nadhani nitaanza kuonyesha kwa TV.
Ah, okay. Itakuwa ni kama inaonekana kama kipindi.
Kama kipindi. Eh.
Oh. Okay, nice. Deal nzuri sana hiyo.
Asante.
Okay, nakuuliza swali moja kwa sababu nimekuuliza mwanzoni kabisa namna ya sauti yako ilivyo. Unadhani kukutana nayo mama, ushawahi kukutana naye? Na kama kukutana naye mnaweza mkapiga story gani kwa wewe ambavyo unajiona?
Kwa mimi stori ya kupiga na Wema,
Utaongea nini kukutana naye mama?
labda tu nitamsalimia.
Kumsalimia si unamsalimia mtu yoyote.
Stori ya mimi kupiga na Wema, labda nitamwomba tu ushauri kwa pale alipofikia, alifanya nini na nini mpaka akafikia ile level, aliwezaje kumaintain mambo yake na mpaka akafika pale alipofika.
Okay.
Lakini kusema stori sitakuwa nazo.
Okay. Una plan ya kuja kugombea Miss Tanzania baadaye?
Yeah, nina plani hiyo ya kuja kugombania Miss Tanzania.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, yaani na nina dream nacho, hata nisipofikia level ile, but nionyeshe kile ambacho mi ninacho.
Okay. Ukiambiwa leo kama ungekuwa ni mtu ambaye umepewa nafasi ya kubadilisha kitu kwenye mambo haya ya mitindo, ulimbwende na vinginevyo, unafikiri kitu gani ambacho ungebadilisha? Kwa sababu kuna maneno yamekuwepo kwamba models hamthaminiwi, hampewi thamani kubwa na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho unadhani moja kwa moja ungekibadilisha kama wewe, kama ungekuwa na hiyo position?
Mimi moja kwa moja ningebadilisha system ya models wote kwamba yani kwamba hakuna model atakayekuwa anatambulika bila kujulikana ni model anatoka katika kampuni gani, aidha katika uongozi gani, kwa sababu kitu ambacho kinapelekea mpaka inakuwa hivyo kwamba models wapo hivi, yani mtu yoyote anaweza akafanya tu ovyo ovyo, ndio maana hata anaweza akaifanya he.
Okay. Yani kila mtu ambaye yuko mtaani sasa hivi anaweza akajifanya naye model.
Kwa hiyo inakuwa haileti sana matokeo mazuri, kwa sababu unakuta mtu anaambiwa tu analipwa kiasi fulani ambacho hakieleweki, afu anakubali, sikachukuliwa tu, kuliko yule ambaye anahisi hii ni kazi yangu na hii ni kitu ambacho mimi ndo cha kwangu mimi, tofauti na mtu unayemchukua tu.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, yani hiyo ndo ingekuwa nzuri zaidi.
Na wewe kuna kampuni ambayo unafanya nayo kazi kwa sasa? I mean, uko chini ya kampuni yoyote?
Eh.
Okay.
Mimi nipo kwenye agency ya Black Lion African Agency.
Aha. Kwa mtu kama anakuhitaji MUNA lazima akazungumza na kampuni ndo akupate wewe. Na so far umeona matunda yote kwenye kazi ya au wanamitindo na nini?
Mafanikio kwa sasa hivi mimi siwezi nikasema kuna mafanikio kwa sababu mi ndo naanza. Yani pia ndo unaanza kwa, yani unajua unaweza ukaanza nyuma lakini usipate chochote, but ukaanza kwa wakati mwingine ndo ukaanza kupata vitu vingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikasema na mafanikio sio nini nini, hapana.
Okay.
Kila kitu kinaenda taratibu.
Yeah. Okay. Unajiona wapi baada ya miaka miwili mitatu?
Yani najiona mbali, najiona mbali kwa sababu ya focus yangu.
Okay. Mbali wapi? Kwa ukiwa mkulima mkubwa ama ukiwa misi fulani uliyofanikiwa zaidi?
Yani nataka nije kuwa misi niliyefanikiwa, afu mkulima bora
Okay. Sawa. Katika mamisi ambao tunawafahamu, misi gani ambaye anakuvutia, unajifunza sana kwake, maybe anakuinspire vyovyote vile kutoka hapa Tanzania?
hapa Tanzania. Misi gani amefanikiwa sasa?
Hapo wengi tu washapitia umisi na nini. Nani anakuinspire?
Mi wote naona hawajafikia level yo,
Hawajafika level kwa maana kwamba unaona bado hawajafanikiwa vile ambavyo wewe unaona, sio?
hawajafanikiwa ndio.
Okay. Kwa mafanikio unayapimaje? Kwa kweli mafanikio ni kitu gani?
Sio mafanikio, yani mafanikio mpaka mtu useme huyu kweli amefanikiwa. Kuna baadhi ya vitu inabidi uvione, hata kama wanasemaga mtu hautakiwi kuonyesha kitu ulichonacho, kitu unachokifanya, hapana. Yani mafanikio ni kwamba mtu mpaka unaona huyu kweli amefanikiwa, hata ana watu nyuma ambao anawapushia mwenyewe na wanaenda mbele. Nikimaanisha labda Hata ana sehemu ambayo anaweza akawafikisha yani mtu mwingine akampeleka sehemu na akafanikiwa.
Okay.
Na hata yeye mwenyewe pia anakuwa na viashiria vya kusema huyu amefanikiwa. Umeona kama Diamond. Yaani Diamond ni mtu ambaye unaweza kusema amefanikiwa, si ndio? Kwa sababu kuna watu anawapush na bado mambo yake yanaenda sawa na vitu vingine anavifanya na yeye pia yani kila kitu anakifanya.
Okay.
Yani sasa mimi sijaona tofauti na nje. Yaani nje, yani naweza nikasema mamodo wa nje wanaenda vizuri kwa sababu ya system zao na jinsi wanavyoweka malipo yao na vitu vingine, mpaka mtu unakuta bilionea yani.
Yeah.
Modo lakini bilionea. Sasa Tanzania
Mwana mitindo gani wa nje anakuinspire?
yani ni wengi sasa, ngoja nimtafute the best hapo.
Nani huyo?
Ni wengi sana. Nimtafute the best. Ah, kwanza subiri. Kuna mtu mmoja anajitahidi, Jacinta Makwabe.
Ah, Jacinta.
Ehe, nilisahau.
Okay, yani out of all people umemtaja Jacinta.
Anajitahidi.
Jacinta mshikaji wangu by the way. Big shout out to you Jesse.
Yaani huyo anajitahidi sana. Katika models ambao wana focus kubwa ni huyo kwa hapa Tanzania.
Okay. Okay. Yeah, ni kweli.
Nilimsahau, nilitaka tu nisimsahau.
Okay, sawa. Nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania nimtafute nani? Unamjua XX?
XX.
Ehe.
Ndo nani huyo?
Modo mmoja hivi wa kiume, yaani huwa anapiga picha za kuprintiwa tu, anaprintiwa.
Okay.
Ana tattoo mwili mzima.
Anatokea nchi gani?
UK.
Ah, okay.
Mimi yule bwana namkubali sana.
Okay.
Yaani anafanya vitu vyake vizuri. Yuko perfect.
Okay.
Yeah.
Mwili wako hauna tattoo ama sijaziona?
Hapana, mimi sina tattoo.
Haupendi ama ni nini?
Naogopa sana kuchora.
Kwa nini?
Hapana, kwa kweli mimi nikishaona tu ile sindano nachanganyikiwa.
Kwa hiyo hata kwenda hospitali kuchoma sindano huwezi.
Ya hospitali najitahidi, si unajua unaweza ukafa.
Kitu gani unakiogopa sana?
Kitu mimi nachokiogopa mtu akinisema. Kwa sababu nashindwa kupambana naye. Yaani mtu akiwa ananisema hivi, hicho ndo nakiogopa zaidi.
Okay. Ulishawahi kusemwa na ukajua, alafu ulijisikiaje kama ulijua?
Yaani aliniposti Roja Mastori. Walinichamba mimi hadi nikasema sisomi hizi comment.
Walimwengu walikuchamba.
Mungu wangu. Hadi mjomba wangu alicheka.
Kwa nini unafikiri walikuwa wanakuchamba? Kwa nini unafikiri walikuwa wanakuchamba?
Eti wananichamba tu anasema anatuigizia. Sijui nini. Yaani walikuwa wanaongea maneno ya ajabu hadi Roja akasema usije ukasoma utazimia.
Kwa maana kwamba hawaamini kama hiyo sauti ni yako ama ni nini?
Yaani mwenyewe nikashindwa kuelewa.
Okay. Una nini cha kuambia watu ambao pengine wana hiyo mitazamo maybe unaigiza na nini?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli sina cha kuambia kwa sababu kila mtu ana fikra zake na kila mtu ana mawazo yake na kila mtu anawaza kile anachokiona yeye kwenye akili yake.
Okay.
Mimi siwezi nikakustop wewe unachofikiria, sijui unanielewa. Kwa hiyo hata hivyo siwezi kuwa stop pia.
Okay.
Yaani mwache mtu afanye kitu mpaka ajisikie mwenyewe kwamba hapa basi. Yeah.
Unauogopa umaarufu? Kwa sababu kama unakopa matusi, umaarufu unakuja na hivyo vitu.
Yaani hata ukija mimi sitakuja kusoma comment.
Kwenye page yako unatumia jina gani?
Mia Munakova.
Mia Munakova. Maisha yakoje kwenye page yako? Like wanaokufollow, wanakutreat vipi?
Mimi followers wangu wananifollow vizuri tu lakini hawanitukani.
Ushawahi kufuata DM mtu ana hasira zake akaja kutukana mpaka DM?
Ya, naona tu za kunipenda. Wananipenda sana.
Okay, DM imejaa.
DM imejaa wananipenda.
Unajisikiaje mtu akikwambia hivyo?
Mimi mtu akinipenda na fly jamani, kusema kweli. Na enjoy kwanza.
Okay. Okay. Nice. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wataanza kufuatilia leo kukufahamu kuanzia hapa, wengine ambao pengine ni wapya hawajawahi kukutazama, anything ambao unafikiri unataka kuambia kuhusu Muna?
Kitu Kitu ambacho naweza kuambia kama kuna mtu yote anahisi kwamba
Sema tu usiogope.
Okay. Kama kuna mtu yote anahisi labda anasikia vibaya akinisikia, aendelee kujisikia vibaya. Anayenipenda nipende. Na kama mtu yote atavutiwa na mimi kufanya kazi na mimi, namkaribisha. Unaweza kunipata Instagram kwa jina la Mia Munakova. Vizuri kabisa. Na ukaongea na mimi na kila kitu kikakaa sawa. But anayenitukana asije akanitafuta.
Okay.
Sitaki matusi mimi.
Okay. Unapenda kuimba?
Sijui kabisa.
Kabisa. Okay. Bwana, naitwa MUNA, mimi naitwa Chris Favors. Sisemi chochote. Hapo kwenye sehemu ya comments nitapenda nione reaction yako ama comments zako na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kumfollow pia kwenye page yake ya Instagram. Anafanya masuala haya ya wanamitindo, yeye ni model au sio? Kwa hiyo inawezekana pengine una deal lako la tangazo, una mchongo wote ule. Unaweza kuonekana pia kwenye videos za wasanii. Unafanya hiyo kazi?
Yeah.
Okay, sawa. Inawezekana pia ni msanii, ni manager, labda unataka msanii wako amtumie kama model kwenye video ya msanii wako. Unaweza ukamcheck, ukacheki na kampuni yake, sio yeye binafsi, au vipi? Kampuni yako unasema unafanya kazi inaitwa nini?
Black Lion African Agency.
Mtu anakupataje? Anawafikiaje hapo?
Anaweza akawapata kwenye page yao au anaweza akanitafuta mimi mwenyewe.
Okay. Sawa, mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.